Na tuangazie masuala yanayofungamana na elimu. Asilimia 27 ya wanafunzi wa gredi ya saba hawawezi kusoma na kuelewa hadithi ya Kiingereza kwenye kitabu cha gredi ya tatu. Ripoti iliyotayarishwa na shirika la Usawa Agenda inatia shauku kiwango cha ubora wa masomo yanayotolewa katika shule nyingi, huku wanafunzi wa shule zenye rasilimali za kutosha mara nyingi wakipata alama ya C+ au zaidi wakilinganishwa na wale kutoka shule ambazo hazijafadhiliwa ipasavyo.
Huku kukiwa kumesalia wiki moja kabla ya kufunguliwa kwa shule kwa muhula wa tatu, wadau katika sekta ya elimu wameibua wasiwasi wao kuhusiana na ubora wa masomo yanayotolewa na ikiwa wanafunzi wanapata ujuzi wa kimsingi. Ripoti mbili zilizotolewa na shirika la kutetea masuala ya elimu la Usawa Agenda zinaweka bayana mapungufu kwenye kufanikisha elimu, yakiwa ni pamoja na idadi ya wafanyakazi, ufadhili na usimamizi wa shule.
The picture we paint today is not entirely gloomy. There are positives on enrollment that I need to point out.
But a percentage of our children are not learning, though we would want all our children to go to school and learn.
Utafiti uliofanywa kupitia wanafunzi 50,000 kutoka shule 1500 za junior unaonyesha hali halisi ya kusikitisha kwamba asilimia 27 ya wanafunzi wa gredi ya saba hawawezi kusoma na kufahamu hadithi ya Kiingereza kwenye kitabu cha gredi ya tatu. Asilimia 33 ya wanafunzi wa gredi ya saba hawawezi kujibu swali la hisabati la gredi ya tatu, huku asilimia 41 wakikosa kuelewa kusoma au kujibu maswali ya hisabati.
And those are challenges to us and to all stakeholders in the sector to start to put weight on foundational learning.
We've also seen that we have an issue with the boys, the gender specifically, them not achieving the competencies.
Ripoti hiyo inaonyesha tofauti kubwa kwenye ubora wa masomo, huku baadhi ya shule zikiwa na vifaa vya kutosha kama vile maabara, maktaba, tarakilishi na vifaa vya masomo zikilinganishwa na shule nyinginezo za kiwango cha chini ambazo zina wanafunzi wengi.
And what does that tell us? As much as, yes, we are all fighting for this cluster, so are we really solving the education injustices that actually persist in our education system?
Joseph Wahungu, Darubini.